Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi.
Hizi ni mbio mahususi kabisa zinazofanyika hapa wilayani Serengeti na katika viwanja hivi vya Sokoine, zikiwa na lengo kubwa la kuhamasisha uhifadhi. Na uhifadhi tunaouzungumzia, tunalenga kuhifadhi ikolojia yetu ya Serengeti pamoja na Mto Mara ili kuendelea kuwa na utalii endelevu katika eneo letu hili, kuwa na maeneo mengi yaliyohifadhiwa, na ni jukumu letu sisi kama jamii kuendelea kuyahifadhi ili tuendelee kupata manufaa mazuri yakiwemo kupata wageni watalii kutoka nje, na kwa kufanya hivyo tunajenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia tunajenga uchumi wa wilaya, uchumi wa mkoa wetu wa Mara, na tunajenga uchumi wa taifa letu la Tanzania. Serengeti kama mnavyojua ni wilaya ya kimkakati katika suala zima la kukuza utalii. Hivyo ni wilaya ambayo inaangaliwa na jicho lote la serikali kuanzia Ikulu mpaka ngazi za chini. Tumehamasika kuwa na michezo kama hii ambayo inalenga kuwaleta pamoja wadau na kutoa ujumbe unaohusu kuhifadhi, lakini pia na kuhamasisha utalii wa ndani. Ndugu zangu wana michezo, utalii ni kwa kila mtu. Utalii unaanza na mimi, utalii unaanza na wewe. Kwa hiyo utalii haupo kwa ajili ya wageni wa kutoka nje. Utalii tunatakiwa tufanye sisi, lakini pia ndo tujue sasa namna ya kuweza kuwahudumia watalii wanaotoka nje. Pia na shirika lake la Grumeti Fund. Lakini kipekee napenda kuishukuru benki yetu ya Azania. Kama mnavyojua ni benki ya kizalendo ambayo inamilikiwa kabisa na wananchi wa Tanzania. Nadhani mwakilishi wa Azania alizungumza, tulipata kusikia. Ni benki ambayo inamilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia na baadhi ya wananchi wazalendo ndio wanaomiliki hisa zote za benki ya Azania. Na tunapozungumza benki hii tayari ina tawi lake hapa Serengeti na inaendelea kutoa huduma. Wengi ni mashahidi, mikopo inapatikana ndani ya muda mfupi na huduma zingine zote za kibenki zinapatikana mahali pale. Kwa hiyo endapo na uhitaji usisite kuwaona. Ninapenda kuwashukuru sana wadau wakiwemo Frankfurt ambaye amedhamini mbio yetu ya anti-poaching run itakayofanyika kesho. Ninawashukuru sana wadau kama TAWA ambayo ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kupitia pori la akiba la Ikorongo Grumeti. Ninawashukuru wadau wakiwemo Latona Hoteli kwa kutushika mkono. Ninawashukuru wadau wakiwemo Serengeti Collection, ni kampuni ya kitalii iliyowekeza Serengeti, imeamua kutuunga mkono.
Ufupi kabisa, niweze kuchukua fursa hii kuweza kukupongeza muandaaji wa shughuli hii kwa kujikita na kuweza kuandaa mbio hizi. Pamoja na hayo niweze tu kukupongeza sana kwa kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tumemuona ni kinara na amekuwa kipaumbele katika kuhamasisha michezo mbalimbali inafanyika. Mbali na hilo niweze tena kukupongeza kwa kuweza kuandaa mashindano mazuri sana. Ijapokuwa tunaona ushiriki ni mchache, lakini tuna imani hii ni mara ya 4, lakini tuna imani mwakani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Hata mtoto akuanza anatembea, anatambaa kidogo kidogo, anaenda anafika. Lakini pamoja na kwamba ni riadha za ndani, lakini umefanya maandalizi mazuri, tumepata medali za kiwango, tumepata t-shirt za kiwango, na hata wavaaji wenyewe unawaona wanasema ni t-shirt bora. Yameshakuwa kuna maandalizi mengi ya kiinternational, lakini hatujawahi kupata t-shirt kama hizi. Hongera sana, hongera sana kwa hili, na tunakuomba uendelee hivyo hivyo. Sambamba na hilo tunakushukuru kwa kuandaa marathoni hii kwa sababu inasaidia katika kuhifadhi mto wetu, Mto Mara, ambao tunaona kwa kiasi kikubwa umeharibiwa, umehujumiwa, na vile vile kwa ajili ya hifadhi ya ekolojia yetu ya mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo tunakupongeza sana, wewe ni mdau wa utalii. Tuna anti-poaching itakayofanyika kule Fort Ikoma, kwa hiyo nawakaribisha sana. Tena ile itakuwa bam bam, maana tutakimbia na wanyama kwa jinsi nilivyoambiwa.
Kwa kweli tunakuomba usiachie hapa. Tukio hili liendeleze na kesho ili kuweka hamasa wananchi waweze kutambua kabisa kwamba serikali iko pamoja nao katika suala zima la ujengaji wa afya. Sisi kama chama cha riadha mkoa wa Mara, kwanza tunampongeza sana mwandaaji, Lakini tunawapongeza pia wadhamini kwa hali halisi walivyoonyesha moyo wa kupenda kushiriki tukio hili kila mwaka, na tunaomba katika hali yoyote ile itakavyokuwa, naamini kabisa tutaendelea kushauriana na mwandaaji kwa ajili ya kuona namna ya kuliboresha zaidi, hususan katika upande wa zawadi kwa wakimbiaji wetu. Kwa hiyo tuwaombe jamani, tuendelee kuhamasika na kesho tuendelee kushiriki pamoja, na sisi kama chama cha riadha tunasema tutakuwa pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Naitwa Damas Ikombe, natokea Azania Benki. Ni sehemu ya wadhamini wa Migration Marathon Serengeti. Kama Azania Benki tuna timu kubwa ya jogging. Sisi ni sehemu tu tuliowakilisha. Kwa leo nimekimbia kilomita 10 na nimezimaliza nikiwa fiti. Nashukuru. Lakini kesho Fort Koma natumaini tutakimbia kama timu ya Azania na tutawakilisha vizuri kwa sababu sisi ni watu wa mazoezi na kwa sababu kazi zetu tunakaa muda mwingi na tuna klabu kwa ajili ya kufanya jogging. Tumeshiriki watu 20, tumeshiriki watu 20, lakini kwa benki nzima jogging club tuko watu kama 180 hivi. Lakini kwa huku tumekuja watu 20 kuwakilisha. I hope next time tunaweza tukashiriki wengi zaidi ya hapo, kwa sababu ni kitu kizuri na ni sehemu ya afya pia, kwa sababu muda mwingi tunashinda kazini tumekaa, kwa hiyo hii ni sehemu ya mazoezi. In short, Azania Benki, vision yetu kwanza ni one stop financial center. Kwa hiyo huduma nyingi za kibenki utazipata pale. Kuna akaunti za aina mbalimbali. Tuna riba pia nafuu kwenye mikopo, lakini riba pia kwenye akaunti za akiba tuna riba nzuri. Tuna mikopo ya aina nyingi, kuna mikopo ya wakulima, mikopo ya wafugaji, mikopo ya kina mama, mikopo ya wajasiriamali. Tunatoa huduma zote, ndio maana vision yetu sisi ni one stop financial center. Kesho tutakuwepo. Napenda kuinvite watu wengi zaidi waje kushiriki. Kama Azania tumetoka sehemu tofauti mbali, lakini tumefika huku kushiriki. Nilikuwa naomba kama watu waliopo maeneo ya karibu pia washiriki kwa wingi zaidi, tusionekane tuko wageni tu haya maeneo ndo tunaoshiriki. Tunapenda pia tupate tuna wenyeji wengi waje kushiriki katika hizi mbio.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mbio salama na kushika nafasi ya pili, na pia niwashukuru wachezaji wenzangu. Pia niwashukuru maofficial pia waandaji wa mbio. Kifupi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mbio salama. Kwa upande wangu mimi binafsi, hali ilikuwa shwari. Kwa bahati mbaya nimefika kilomita 19 nimeshikwa na kichomi, na pia nimepambana hivyo hivyo na nimeingia nafasi ya pili. Tulipambana, pinzani upo lakini sio kivile. Hivyo hivyo tumepambana na kumaliza mbio salama.
Mimi kwa majina naitwa Ivon Juma Samson. Nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Manchira. Mimi nimeshiriki mbio ya kilomita 10 na nimekuwa mshindi wa kwanza. Namshukuru Mungu. Najisikia furaha kushinda sana hii mbio. Mimi nawashauri wadada wenzangu waendelee kuungana na sisi katika hii mbio. Hii ni moja kati ya vipaji, tuendelee kukuza vipaji vyetu. Na kesho naweza nikashiriki katika kilomita 5 huko porini. Mimi nawashauri wanawake wote waendelee kupiga mazoezi ili kuendelea katika marathon zingine.
Kwa majina naitwa Neema Nyaisawa Siruri, ni mwanariadha kutoka Serengeti kwenye klabu ya Impala Athletics Club. Kwenye upande wangu mimi nimekimbia kilomita 21, nimeshika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanawake. Mbio ilikuwa nzuri pamoja na kwamba kuna changamoto mbalimbali barabarani, magari yanapita, magari hayajasimamishwa, yani tunakutana na vumbi, lakini tumejitahidi hivyo hivyo. Na nilikuwa na injury mguuni na leo tena imeongezeka kwa sababu nilikuwa nafanya jogging asubuhi nikaanguka, ila namshukuru Mungu nimejitahidi hivyo hivyo kwa sababu riadha ndio kipaji changu. Nimeona siwezi kuacha kukimbia, nihakikishe nimemaliza kipaji changu. Nimekuwa wa kwanza kilomita 21.
Tuendelee kushiriki maana tumeshiriki ni wengi, hasa Mwaisa Jimu wengi tumeshiriki. Tuendelee kushiriki zaidi ya marathon zaidi ya hii.
Lakini tunaomba wadau wote wa Azania Bank na Frankfurt na anaona pale Tower Wawe na hela ya kutosha, kwa sababu ukiangalia hata 2021 mbio ilikuwa na hela nzuri, watu walitoka mbali na walikuja kukimbia na pia walitangaza Serengeti. Kwa hiyo tunaomba watuboreshe ili wakimbiaji wengi waweze kufika hapa Serengeti. Serengeti ni mbio kubwa na Serengeti inaingiza hela nyingi muda wote. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hilo, makampuni mbalimbali iangalie hilo. Pia sina mdhamini na pia ninajisafisha mwenyewe, kila kitu nagharamikia mwenyewe. Kwa hiyo ningeomba kwamba makampuni na mashirika na wadhamini mbalimbali wanidhamini ili niweze kufika mbali. Ndoto yangu sio nikomee Tanzania, ndio maana mashindano mengi siendi kwa sababu changamoto, usafiri unakuwa ni wa shida, usajili na